Habari mtazamaji wa Simamia TV, ikiwa ni wakati mwingine tena unakutana na mimi Uncle G na Mwafrika akiwa nyuma ya kamera, lakini ni nyakati fulani hivi za usiku tumekutana na mwimbaji mkubwa, nadhani nikasema mkubwa kwa sababu katika Injili hakuna mwimbaji mdogo. Atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutazungumza naye. Tuko maeneo fulani hivi ya Morogoro. Lakini baada ya kukutana naye Simamia TV, baada ya kupata nafasi ya kukutana naye tukaona sio vizuri tusizungumze naye mawili matatu aweze kushare na Watanzania, lakini pia wafuatiliaji wa nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu na ndio maana tumefika hapa na Mungu ametupa nafasi pia ya kuzungumza na wewe. Unafahamika kwa majina gani?
Kwa majina naitwa LOBERY JONAS. Nimeokoka na mpenda Yesu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Labda kwa haraka haraka mtazamaji anaweza kumfahamu Loberi kwa nyimbo zipi hasa? Labda kwa haraka haraka hata tatu hivi.
Nyimbo ipo, nyimbo kwa neema ya Mungu sote tunaishi. Ipo nyimbo nguvu ya maombi, ipo nyimbo ufalme wa Mungu umekaribia, na nyimbo nyingine ipo ya kesho yaja, na yenyewe ipo.
Okay, mimi nataka uniimbie kidogo tu huo wimbo wa kwa neema, kwa sababu tumeokolewa pia kwa neema.
Ndiyo, maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kuanzia ule wa 8 mpaka wa 10 ndo utaona kwamba tumeokolewa kwa neema, sio kwa nguvu zetu. Kwa neema ya Mungu sote tunaishi, tumepata uzima. Kwa neema ya Mungu sote tunaishi, tumepata uzima.
Kwa kiashiria hicho kabisa naamini umeamini kwamba huyu ndo Loberi mwenyewe, sio Loberi wa mchongo. Labda Loberi ameanza kuimba akiwa na umri gani, lakini pia ameanza kuingia studio akiwa na umri gani?
Ukweli nilianza kuimba nikiwa na umri wa miaka 19, lakini studio nilienda 2020.
Mara ya kwanza unaingia studio?
Ndio.
Na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi bado zipo nyimbo 4, lakini kuna nyingine natarajia kutoa mwezi wa 8 na video yake pia. Na video yake natarajia kutoa video kufikia mwezi wa 8, video itakuwa hewani.
Ya wimbo gani?
Wimbo wa Kwa Neema.
Ana pengine katika uimbaji wako huu, kila mwimbaji ana changamoto zako. Hebu tuambie changamoto chache tu ambazo unakutana nazo katika uimbaji wako.
Ukweli changamoto kwa mwimbaji haziwezi kukosa, maana ukiangalia huduma ni kitu ambacho kinapigwa vita sana. Pia yatupasa kuomba sana, maana unaweza ukaenda studio, kuna wengine anafika studio sauti inakata, unaona, au unaingia pale wimbo unasahau kabisa. Lakini kwa hiyo pale kama hujaomba, kama Mungu hayuko pamoja na wewe, huwezi.
Au unaimba vya kwako?
Sasa ukiimba vya kwako unakuta, yani cha kwanza inatakiwa uwe na roho wa Mungu ndani yako pale unapoingia studio, maana kuna roho zinazopingana na huduma ya Mungu. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Vipi uhusiano wako na baba yako wa kiroho?
Ukweli namshukuru Mungu. Biblia inasema kwamba tuwakumbuke wale waliotufundisha neno la Mungu. Soma kitabu cha Waibrania, nadhani Waibrania. Namkumbuka mchungaji wangu Vincent Msaki. Yaani kweli pia yule ndo aliye nibatiza ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo siwezi kumsahau. Pia popote alipo Mungu ambariki.
Okay, labda mtazamaji ni kitu gani ambacho anajivunia kutoka kwa Loberi kupitia huduma zake?
Ukweli huduma tunaoitoa tunaitoa tu kwa neema ya Mungu. Maana hii huduma hatumfanyii mtu, lakini kupitia uimbaji tunamwambia mtu kuwa kumtumikia Mungu ndo jambo la kwanza. Maana ukiangalia haya maisha bila kumtumikia Mungu mwisho wake waga ni mbaya sana. Kwa hiyo napenda sana kuwasihi wasikilizaji wa Simamia TV waweze kuwa wanasikiliza nyimbo zangu pia na kuweza kutoa ushauri pale wanapoona natakiwa ushauri. Maana mimi mwenyewe napenda kushauriwa, unaona. Kwa hiyo ushauri ni kitu ambacho mimi mwenyewe naamini sana kabisa kwa kinaweza kikafanyaje. Kwa kuwa mimi nashauri watu kwa njia ya uimbaji, unaona. Wamtumikie Mungu, waokoke. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda nishauriwe pale, yani we mwenyewe ukiona kwamba nimeenda vibaya, usiache kuniambia, niambie ili mimi mwenyewe niweze kuishika njia iliyo njema.
Una ndoto ya kuwa mchungaji?
Nadhani yani nikiangalia kutokana na nyimbo zinazokuja wakati naandika au ninapoanza kuimba nyimbo, waga nashindwa kuimba nyimbo ya kujiimbia mimi. Waga napenda kuimba nyimbo ya kuambia watu kwamba wafanye hivi, wafanye hivi kuhusu Mungu. Kwa hiyo wanasema kwamba kinywa cha mtu yanena yale ya ujazayo moyo wake.
Moyo wake.
Kwa hiyo nikiangalia moyo wangu, asilimia kubwa yale ambayo napenda kuyatoa, na hisi ndo hata mbeleni matunda yake yatakayoonekana.
Tumalize interview, una kipi cha kuzungumza na Watanzania, lakini nyimbo zako zinapatikana wapi?
Kweli kwenye mitandao ya kijamii nyimbo zangu zinapatikana YouTube channel, natumia jina la LOBERY JONAS, ambao ile lo inaanza na herufi ya L. LOBERY JONAS. Ukiingia pale YouTube channel usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Pia naomba support yenu kwa yoyote atakayeguswa anaweza kanisupport kwa chochote kile ili huduma ya Mungu iendelee kusonga mbele.
Mimi nikushukuru sana na nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV kutokea hapa Morogoro, tukiwa na LOBERY JONAS ambaye amezungumza mengi kuhusiana na uimbaji wake wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Ni nyakati fulani hivi za usiku, lakini sisi tunafanya kazi usiku na mchana, tunawatafuta waimbaji, tunatafuta habari mbalimbali kila kona, kila eneo, hatuna mipaka. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com. Asante sana.